Akizungumza na wafanyakazi wa hospitali ya Wete, afisa mdhamini Wizara ya Afya Pemba Bakari Ali Bakari amevitaja vifaa hivyo kuwa ni mablanketi 36 pamoja na mito 20, jambo ambalo amesema linarejesha nyuma juhudi za serikali katika kutoa huduma bora za afya kwa jamii.
Kuna upotevu wa vifaa ambavyo vya serikali ambavyo vimenunuliwa vya fedha nyingi vimepotea. Blanketi 40 mpya hazijatumika, 36 hazionekani, mlango haujavunjwa, wapi zimekwenda? Watu wa Court Ward, mimi sinakuwa sipendi kuficha kweli mara nyingi. Watu wa Court Ward ni tatizo, hususan hospitali hii ya Wete na sehemu nyingine, lakini hapa wamekithiri. Na kwa wale ambao kwamba wamehusika na lile tatizo, Daktari Dhamana tushazungumza kama uongozi wa hospitali wa Wizara ya Afya kwanza. Kwa hiyo namwachia Daktari Dhamana lile swala alishughulikie tarehe 2 mwezi wa 10 na mwezi wa Januari 2017, yale mablangeti yapatikane.
Akizungumzia kuwepo na maadili na kurejesha nidhamu za kazi kwa wafanyakazi hao, Bakari ametoa wito kwa wafanyakazi hao kuwa na nidhamu na kufuata taratibu za kazi pamoja na kutekeleza majukumu yao ipasavyo ili kuleta ufanisi katika utoaji wa huduma.
Sasa kwa upande huo wa nidhamu za kazi kuna vipengele mbalimbali. Kipengele cha kwanza ni kuingia kazini mapema. Kiutaratibu mfanyakazi anatakikana aingie kazini saa 1:30. Vinginevyo kuna dharura maalum, tena dharura ambayo inafahamika na wizara.
Baadhi ya wafanyakazi walikuwa na haya ya kusema.
Lakini tulikuwa enzi hizo tunaingia wodini, kama ni mtu asubuhi anakuja mtu saa 8, wa saa 8 wa asubuhi haondoki wa saa 8 mpaka anampitisha sehemu moja moja. Unaona hichi, unaona hichi, mimi nataka niondoke na kukabidhi. Lakini pia ule mfumo ule kwa sasa haupo, ndio maana unatokea upotevu wa vitu vingi.
Nikiripoti Jitihada Abdallah, ZBC.